Nashukuru kwa nafasi ambayo nimepewa ya kuja na kuitambulisha TAMPRO. Kama alivyonitambulisha MC Brother Matano, kwa jina naitwa Mrisho Mbwembwe, ndiye mkurugenzi mtendaji wa TAMPRO, yani Jumuiya ya Wanataaluma wa Kiislamu Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea wengi ambao wamefika kupata kuifahamu nini TAMPRO. Na naelezea kwa sababu wale ambao wanaifahamu inawezekana kuna baadhi ya vitu hawavifahamu, lakini wako wengine inawezekana wanaisikia lakini hawaifahamu vizuri. Kwanza kabla sijaendelea, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumfanikisha ndugu mgeni rasmi kufika kwa nia ya kumwakilisha mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana kwa mara nyingine tena. Napenda pia kutambua uwepo wa taasisi kadhaa ambazo ni ndugu na marafiki ambao wametunga mkono. Kwanza, uwepo wa Madina Foundation, naomba angalau tunyanyue tu mkono. Lakini pia tuna taasisi ya Kalamu Education Foundation. Tuna taasisi au tawi letu la TAMPRO SACCOS. Shukran sana. Lakini pia natambua uwepo wa ndugu zangu wa KCB Benki. Nadhani kuna wawakilishi wawili wamekuja. Karibuni sana. Naam. Baada ya utambuzi huo, naomba nielezee nini TAMPRO. TAMPRO kama tulivyosikia, hii ni jumuiya ya wanataaluma wa Kiislamu ambayo kimsingi Muislamu yoyote ambaye anafikia level ya certificate mpaka PhD tayari naturally yeye ni member wa TAMPRO. Ingawa ukitaka kuwa active member maana yake kuna utaratibu wa kujiunga. Hii ni jumuiya ambayo imeanzishwa rasmi mwaka 1994 zile harakati, lakini usajili kamili umepatikana mwaka 1997 tarehe 22 ya mwezi wa 8, na imesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na kupewa namba 8994. Aidha, bodi ya wadhamini wa TAMPRO imesajiliwa na Wakala wa Usajili na Ufilisi na Udhamini, yani RITA, na kupewa namba 3101. Historia fupi ya TAMPRO ni kwamba wanazuoni wa Kiislamu ambao kwa wakati huo walikuwa wametoka katika level ya sekondari na wamefika katika level ya vyuo vikuu, wakaona kuna haja ya kuwa na chombo cha kuwaunganisha, na haswa watakapofika katika jamii ya Waislamu, namna gani ya kuifikia, kwa sababu walipokuwa shuleni walikuwa tayari wana vya kuwaunganisha. Wakati ule kulikuwa ni TAMSA, baadaye ikaja kuwa TAMSIA, lakini kulikuwa na jumuiya ndogo ndogo katika vyuo vyenyewe husika. Kwa kukawa na fikra ya kwamba tutakapokwenda kwenye jamii tuwe na kitu cha kutuunganisha. Kwa hiyo wakati ule vyuo vikuu ambavyo ilikuwa ni University of Dar es Salaam, Sokoine University of Morogoro, lakini na chuo ambacho baadaye ikaja kuwa chuo kikuu Mzumbe, haswa ndio vilikuwa vyuo vikuu. Kwa hiyo kaka zetu wakapata wazo hilo na wakabuni hii taasisi ambayo inaitwa TAMPRO. Ningependa kwa kweli kutaja majina ya waanzilishi, ingawa nimeambiwa muda amenibana kidogo Bwana Matano, ila napenda kwa sababu nimeona katika waanzilishi wa TAMPRO wako si chini ya 10 ambao wameingia humu ndani. Naomba tu kwa heshima na taadhima tusimame wale ambao wameshiriki, kwa sababu hapa nina majina 34 ya waanzilishi. Naomba tusimame tunyoshe mkono hivi. Na mashaallah. Kwa tunaweza tukawaona Brother Pazi Mwinyimvua, Mwalimu Hussein Pili, na waona kina Mzee Mwinyimanga na wengine wengi. Baada ya kuanzisha, ilikuwa ni kuangalia kwamba jamii ambayo wanatoka wao ina baadhi ya changamoto nyingi ambazo wao pia walizipitia. Kwa hiyo wakaona lazima waangalie namna ya kuiendea ile jamii na kuweza kuisaidia. Kwa hiyo lengo kuu ilikuwa Ni kuwaunganisha wataaluma wa Kiislamu waweze kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili Waislamu na taifa kwa ujumla, hususan katika sekta ya elimu, uchumi na maendeleo ya jamii. Na dira kubwa ya TAMPRO ilikuwa ni kuwa taasisi ya kitaaluma ya mfano katika kuihudumia jamii, na dhamira ambayo itapelekea kutimia kwenye dira hiyo ilikuwa ni kuinua ustawi wa Waislamu na makundi mengine ya kiimani, kijamii, kiuchumi kupitia utoaji wa huduma za kitaaluma kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu na kwa ajili ya kutengeneza raia wema wa baadaye. TAMPRO imejengwa katika misingi ambayo kila memba wa TAMPRO inabidi kuizingatia na kuifuata. Tunaamini katika utaalamu na umakini, msingi wa kwanza. Wa pili ni uaminifu na uadilifu. Wa tatu ni udugu na mshikamano. Msingi wa nne matendo na kujali muda, lakini wa tano heshima na utii. Na kauli mbiu ya TAMPRO ni kupata mema duniani na kupata mema ahera. Kwa hiyo yote ambayo yanafanyika chini ya TAMPRO ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza leo yetu na kesho yetu inshallah. Kulikuwa na malengo ya kimkakati ya kuanzishwa kwa TAMPRO. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuongeza athari ya programu za jumuiya katika utoaji wa huduma za kitaalamu katika jamii. Lakini lengo la pili la kimkakati ilikuwa ni kujenga nguvu za kiuchumi ili kuwezesha utekelezaji wa shughuli za jumuiya. Tatu ilikuwa ni kujenga misingi ya kuifanya taasisi kuwa endelevu na yenye kurithisha uongozi. Na nne ni kuongeza ushiriki wa wataalamu wa Kiislamu katika shughuli mbalimbali za jumuiya na jamii kwa ujumla. Tano ilikuwa lengo ni kuwezesha ukuaji wa jumuiya kwa kujenga mwendelezo chanya. Na mwisho ilikuwa ni kuimarisha uwezo wa utendaji. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo haya, kaka zetu ambao walitangulia na wataalamu hao walitengeneza shughuli kuu ambazo zitahakikisha kwamba TAMPRO itakwenda kama jumuiya ya wanataaluma wa Kiislamu. Shughuli kubwa ya kwanza ni kufanya tafiti katika jamii. Inakuwa ndo kama mwongozo wa kuangalia nini kinaonekana katika jamii na tushughulikie vipi. Lakini shughuli ya pili ni kutoa ushauri wa kitaalamu, kazi ambayo tunaifanya karibu kila siku kwa taasisi mbalimbali ambazo zinakuja TAMPRO kuomba ushauri wa kitaalamu, yani consultancy. Na shughuli ya tatu ni kutoa mafunzo mbalimbali katika maeneo ambayo tumebaini kwamba haya yanahitaji trainings. Kwa hiyo hii ni endelevu, na sasa tunapozungumza tuna takribani mwezi mmoja tuna mafunzo ya TOT, Training of Teachers, ambayo yanafanyika kila siku ya Jumapili ofisini TAMPRO. Tuna takribani wanafunzi 15 ambao tunawaandaa kuja kuwa trainers pia baadaye ili kuendeleza kizazi katika fani mbalimbali. Lakini kazi nyingine ambayo inafanywa na TAMPRO ni kufanya miradi ambayo ni ya mfano, yani exemplary projects, ambayo imekuwa kihistoria ikihusika na miradi mbalimbali. Mmojawapo ni uwepo wa TAMPRO SACCOS, lakini mwingine ambao upo ni Baitul Mali, ni mradi ambao unajihusisha na ukusanyaji wa zaka, sadaka pamoja na kushughulikia mambo ya wakfu. Kwa hiyo hii ni baadhi ya miradi ambayo inahusishwa chini ya TAMPRO. Lakini zaidi ya hapo kuna shughuli mbalimbali au programs mbalimbali ambazo ziko TAMPRO kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia. Kwanza tuna program inaitwa TAMPRO Consultancy Bureau. Hii ni kitengo ambacho kinahusika na ushauri wa kitaaluma. Cha pili ni TAMPRO Employment and Scholarship Desk. Hii ni programu ambayo tumeanzisha mwaka huu baada ya kuona kwamba kuna gap, wanafunzi wanamaliza kidato cha sita, lakini inakuwa tabu kupata connection na vyuo vikuu, lakini pia vyuo vya kati na connection katika mambo ya ajira. Kwa hiyo tumeanza Na tayari tumeshawasaidia wanafunzi kadhaa kwa kuanzia kupata ufadhili katika chuo cha Al-Bukhari International University Malaysia, lakini pia na vyuo vya Muslim University of Morogoro na Asumeiti cha Zanzibar kwa kuanzia. Pia tuna program ya TAMPRO Leadership Academy. Hii ni program ambayo nia yake kubwa sana ni kuandaa viongozi wa sasa na wa kesho. Kwa hiyo kuna program mbalimbali ambazo tunaziendesha zinazohusiana na mambo ya leadership, especially katika maeneo ambayo tunaona currently yanahitajika sana sana. Kwa hiyo tunajikita katika mambo ya AI, mambo ya leadership, mambo ya strategic planning, business planning na maeneo mengine tena. Pia tunatarajia siku si nyingi kuanzisha, kwa sababu tayari tumeshaanzisha TAMPRO Business Unit ambayo ilianza rasmi mwezi wa 6, ambayo lengo lake siku chache zijazo kuanzisha TAMPRO Chamber of Commerce. Nia ni kuwaunganisha wafanyabiashara wa Kiislamu kuwa na Chamber of Commerce ambayo tutakuwa na sauti moja ya kuzungumza kupitia chombo hicho. Kingine ambacho tunacho kama programu mpya ni uanzishaji wa TAMPRO Daycare Academy. Hii ni programu ambayo tutaianzisha mwezi wa kwanza mwakani inshallah, kwa sababu tayari resources zipo. TAMPRO zaidi ya programu hizi ina kliniki au tuseme ni vitengo au idara ambazo zimejikita kulingana na zile kada za elimu. Ili kuendea jamii, TAMPRO walidesign idara ambazo zinahusika na hizo nyenzo. Kwanza kuna kliniki ya elimu ambayo inahusika na elimu kwa ujumla pamoja na elimu ya ufundi. Lakini pia kuna kliniki ya biashara na maendeleo ambayo hii inajikita na shughuli hizo. Pia kuna kliniki ya afya na ustawi wa jamii. Kliniki ya nne ni kliniki ya miundombinu ambayo inashughulikia wataalamu wa fani mbalimbali kama ukadiriaji wa majengo, uhandisi, uchoraji wa majengo na mambo mengine. Tano, kuna kliniki ya sheria na sharia. Kwa hiyo humu tuna watu wengi ambao tukiwa na changamoto za mambo ya sheria na sharia basi tunawatumia. Mwisho tuna kliniki ya habari na tehama. Yote hizi nia ni kuhakikisha kwamba kila mtaalamu au msomi wa Kiislamu anapata nafasi yake chini ya TAMPRO. Ombi yeyote ambaye anaguswa katika maeneo hayo, TAMPRO iko wazi wakati wowote kuhakikisha, kwa sababu kama tulivyosema, wewe kuwa Muislamu na kuwa katika level ya elimu ambayo inaanzia certificate mpaka PhD, automatically wewe ni member wa TAMPRO. Kwa hiyo tunakukaribisha kuwa mwanachama, tunakukaribisha kwa ushauri na mengine mengi ambayo yatakuwa ni manufaa kwa TAMPRO. Ofisi yetu iko Magomeni, eneo la usalama, karibu kabisa na jengo la halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Hivi tunavyozungumza, ile ofisi tumeivunja kama ishara kwamba tunataka kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo leo tumekutana kwa sababu hiyo, kuhakikisha kwamba pale ambapo kumevunjwa basi inabidi kuwe na mradi mkubwa wa TAMPRO Wakfu House ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Na mwisho nimalizie kwa kuwaomba ndugu zangu, baada ya kuwa tumeifahamu vizuri TAMPRO, niwakaribishe sana yeyote ambaye si mwanachama wa TAMPRO lakini anastahili kuwa mwanachama, tunamkaribisha sana ili ajue utaratibu wa kujiunga na awe memba wa TAMPRO. Lakini pia tunawaomba sana kushiriki katika hatua hii ya kuhakikisha tunafanikisha uchangiaji wa pesa kwa ajili ya TAMPRO Wakfu House ili tutimize malengo yetu ya baadaye inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.